Tunajifunza jioni ya leo, kupenda ni kutoa. Kuna uhusiano wa moyo wangu na ninachokitoa. Usipopata ufunuo, unaweza kuchukulia utoaji ni kitu chepesi. Roho wa Mungu anavyotupa maelekezo, anasema nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, na kisha kwa akili zako zote. Anasema fanya hivyo nawe utaishi. Kwamba tunapopenda huwa tunatoa. Kupenda na kutoa havijawahi kuachana. Na mtu anapopenda ni moyo ndio huo umeenda. Ukisikia mtu kapenda, amekuwa na muunganiko na yule au na kile anachokipenda. Lakini tukiangalia kwa undani, kutoa na mioyo yetu vina mahusiano ya ndani, kwa sababu maandiko yanasema hazina zako zilipo ndipo na moyo wako unapokuwa. Hazina zako zilipo ndipo na moyo wako unapokuwepo. Huu mwingiliano ni wa kimaajabu mno, kwa kuwa mwingine aweza kufikiri moyo wangu unaweza ukabaki na hazina zangu zinaweza zikaenda njia yake. Hivi vitu viwili huwa haviwezi kutofautiana. Pale unapoona kuna hazina yako, moyo wako unasoma. Ndio maana kuna makatazo kwamba usiweke hazina yako duniani, akiwa na maana usiweke moyo wako duniani. Na sio kwamba unapeleka tu moyo, yani unauchukua tu moyo wangu unaupeleka. No, kule hazina zilipo, moyo automatically utakuwa hapo. Kwa hiyo kinachoangaliwa hapa ni hazina zangu Ninaziweka wapi? Kwa sababu moyo wangu hautaelea, lakini utafata mahali nilipoweka hazina. Kwa hiyo makatazo haya ni mafundisho ya Yesu. Anasema usiweke hazina zako duniani. Sasa kila mtu anajiuliza kwa nini? Kwa sababu duniani ndiko nakoishi. Kwa nini siweke hazina zangu duniani? Watoto wangu wako duniani, nimejenga duniani, ninakula duniani, naishi duniani. Sasa unaniambiaje nisiweke hazina duniani? Unapozungumzia hazina, hazina, unaposikia neno hazina au treasure, ni kitu cha thamani kilichohifadhiwa au kilichotunzwa. Treasure. Kwamba vitu vyangu vya thamani pale ninapovihifadhi ndipo patakapokuwa hifadhi ya moyo wangu. Sasa mbingu inajua thamani ya moyo. Muulize jirani yako kama umekaa na mtu, muulize unajua thamani ya moyo wako? Ukisoma maandiko utaweza kuelewa thamani ya moyo wako. Fungua pamoja nami Mithali 4:23. Anasema linda moyo wako kuliko yote. Mangapi? Yote. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Kwa nini? Kwa kuwa ndani ya moyo ndiko kunakotoka chemichemi za uzima, chemichemi za maisha. Sasa maisha hayatoki kokote. Maisha ya kila mtu yanatoka ndani ya moyo wake. Ndio maana Bible yako inakwambia ukisoma kitabu cha Mithali 7:23 anasema aonavyo nafsini au moyoni ndivyo alivyo. Vile ulivyo moyoni ndivyo ulivyo, ndiyo maisha yako. Sasa anasema hazina yako ilipo ndipo na moyo wako unapokuwapo. Moyo kama ndo unazalisha maisha, kama moyo ulivyo ndivyo nilivyo. Lazima niangalie hazina zangu ziko wapi kwa ajili ya maslahi ya moyo wangu. Anasema usiweke hazina zako duniani, maana haitakufaa. Ukiweka hazina zako duniani umeutega moyo wako, kwa sababu hazina zako ukiziweka duniani na moyo wako umeuweka duniani. Na ukumbuke sisi tumeshahama kutoka mautini Tumeingia uzimani. Tumeshahama kutoka gizani, tumeingia nuruni. Bible inasema tumeketishwa pamoja na yeye mahali pa juu. Tumeketishwa pamoja na yeye katika ufalme ambao uharibifu hauwezi kuufikia. Kwa hiyo hakuna muoano au mwingiliano hazina zangu na ulimwengu. Hainipasi kuzichukua hazina zangu nikaziweka duniani, kwa sababu mimi si wa ulimwengu huu. Sasa humu duniani kuna nini? Kwa nini tusiweke hazina duniani? Kuna nini ambacho kinazuia kwamba hazina zetu tusiziweke duniani? Kuna nini? Tukipiga mahesabu ya hazina zetu unaanza kuona tulichowekeza mbinguni na tulichowekeza duniani, wapi umewekeza zaidi? Unaweza ukashangaa. Ndio maana moyo wako unapenda vitu vya dunia. Unaweza ukashangaa unavutiwa sana na vitu vya dunia, na mara nyingine unajitahidi tu kujifanya kama vile unavipotezea, lakini vimekushika hazina. Lakini tunapoweka hazina duniani, hazina zetu haziwi salama, kwa sababu humu duniani kuna waharibifu watatu juu ya hazina zetu. Watatu. Wa kwanza anaitwa nondo. Ni Kiswahili, lakini nondo ni jamii ya mharibifu kama panya, ndio anaitwa nondo. Kwamba unapoweka hazina zako duniani, adui anachokifanya anashambulia zile hazina zako, kama vile mkulima anavyoweka mahindi nyumbani kwake akayakuta yote yameliwa viini. Wewe umeweka na unahisi nimeweka, lakini kumbe hapo umeweka, mbingu ilishakwambia ukutakiwa kuweka, kwa sababu inamjua adui wa hazina yako. Kwa unaweza ukaona hamna kitu kinakamilika, na unaona kuna njia ya mharibu. Sijazini, sijasema uongo, naenda kwenye maombi, lakini huyu mharibu anatoka wapi? Hazina. Unaweza ukakuta kuna mambo yanajirudia, yanajirudia, hayakomi, mwaka kwa mwaka, yanatokea kwa staili hii, kwa staili ile, kwa staili ile. Na hazina inapoliwa, moyo tayari, kwa sababu moyo umeunganika na hazina. Kwa hiyo huyo nondo akila hazina pia anaharibu na moyo. Adui wa pili anaitwa kutu. Kutu ni kutu, kama vile kutu unaweza ukakiona chuma. Chuma ni kipya, lakini kiweke hapo, yaani hautaelewa.
Unaanza kuona kinalika, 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 kinalika. Kwa hiyo kutu kazi yake ni kushambulia hazina zetu. Hazina zetu zinaanza kuharibika, zinaanza kuliwa, kumegeka, kudhoofika, zinaanza kupauka, zinaanza kuonekana hazifai, kwa sababu nimeweka hazina zangu wapi? Swala la kutoa kwa sisi tunaompenda Mungu ni la faida binafsi. Usipopata ufunuo utawekeza mahali ambapo hakuna faida. Piga mahesabu vizuri ya maisha, ndipo utakapokuona kwamba kwa nini mimi siwekezi kwa Mungu? Kitu gani kinaninyima kuwekeza mbele ya uso wake? Wakati yeye ananiambia ukiwekeza huku kuna salama. Adui ya tatu anaitwa mwivi. Anasema msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba. Sasa wevi anaozungumza sio vibaka, haya ni mambo ya kiroho. Kutu anaozungumza ni mambo ya kiroho. Nondo anaozungumza ni mambo ya kiroho, ni mtandao wa uharibifu. Kwa haya makatazo, mimi kama rafiki wa Mungu, mpenzi wa Mungu, lazima niyazingatie, kwa sababu yule ninayempenda yeye ndiye nitakayemchagua kumpa hazina zangu. Ikiwa mimi siipendi dunia, siwezi kuwekeza kwenye ulimwengu. Nitawekeza kwake kwa sababu nina ushirika, ninampenda. Kuna ahadi zitokanazo na uwekezaji wangu kwake. Hata hivyo, kwa nini wekeze mahali pa kuharibika? Anasema jiwekeeni. Biblia ni lugha na kanuni. Angalia hapo mstari wa 20. Anasema bali jiwekeeni, jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapo kuwapo na moyo wako. Kwa hiyo hapa ninapoweka hazina uweponi mwake, ni anazungumza habari ya najiwekea, jiwekee. Oh. Yaani simwekei mtu, simwekei Mungu, najiwekea mimi mwenyewe. Hizo ni hazina zangu. Na huko kuna assurance kwamba hakuna nondo, hakuna kutu, hakuna mwivi wa kuvunja ili aibe na kuchukua hazina zangu. Kwa hazina zangu ziko salama ikiwa nimewekeza uweponi mwake. Sizungumzii tu hazina, lakini kama hazina yangu ilipo ndipo na moyo wangu utakapokuwepo. Ina maana nikiweka hazina zangu uweponi mwake, hata moyo wangu uko salama. Vilivyokuwa vinatafuta kushambulia hazina zangu, hazina zangu hazishambuliki, na automatically hata moyo wangu Hautashambuliwa na adui yeyote. Kwa moyo wangu utajawa amani, furaha, nguvu, pumziko, neema, kibali, kwa sababu ya nguvu ya hazina zangu zilipo. Hizi hazina tunazitoaje? Mfumo wa kutoa hazina hautokani na mifumo ya kibinadamu. Mifumo ya kumletea Bwana hazina imezalishwa na yeye mwenyewe. Kwani yeye ametuwekea namna ya kumletea, kupeleka na kuweka hazina zetu. Vyote tunavyovitoa ni kwa ajili yetu wenyewe. Hakuna kitu tunatoa Mungu anaongezeka au anatanuka au anakuwa tofauti. Kila unachotoa is for you. Kwa hiyo kwenye kuweka hazina, kitu cha kwanza tunachokiona hapa ni ile namna tunavyotoa sadaka. Kitu cha pili, tunapotoa dhabihu ya shukurani, hayo ni madhihirisho kwamba tunaweka hazina kwake. Tunapotoa fungu la kumi, tithe, hayo ni madhihirisho kwamba tunaweka hazina kwake. Jamani, ibada ya mfungo, mnanisikia? Mnanisikia vizuri kabisa? Nne, tunapotoa malimbuko ni udhihirisho wa kuweka hazina. Lakini tunapotoa mbegu, dhabihu inaitwa mbegu. Tukipata mwanya tutazifundisha moja baada ya nyingine. Ni madhihirisho kwamba tunaweka hazina. Lakini pale tunaposhiriki kufanya matendo mema, kugusa maisha ya wengine, Bible inasema yeye anayempa maskini anamkopesha Mungu. Unapofanya kitu kwa mtu, sio umefanya kwa mtu. That umefanya kwa Mungu, na Mungu analihesabu kuwa deni. Kwamba hiyo kitu uliyofanya huko utaiona kwenye hazina zako. Naongea na watakatifu. Lakini pia kuna matoleo mengine ambayo ni ya kimafunuo, ni ya kimafunuo. Inaweza tu ikazaliwa kwa njia yoyote kwa Roho Mtakatifu. Huo wote ni uwekezaji. Sasa hizi hazina zetu tunapozitoa ili zifunue kwamba pale hazina yangu ilipo ndipo moyo wangu unapokuwepo. Ninakuwa na hali gani moyoni, ninakuwa na hali gani ninapotoa? Ninakuwa na hali gani moyoni ninapotoa hizi hazina? Moyoni nakuwa na hali gani? Kwa hiyo tunapotoa tunaangalia hali ya ndani. Ile hali yangu ninapotoa, hali yangu ya ndani ikoje? Sasa nitataja tu hapa kwa sababu ya muda. Hali ya moyo ya anayetoa inatakiwa iweje? Hali ya moyo huyo mtu anayetoa inatakiwa iweje? Napotoa sadaka, napotoa fungu la kumi, napotoa malimbuko, napotoa ya matendo mema, napotoa mbegu, Kuna kitu ndani yangu kinatakiwa kiwepo, kinaitwa uhiari, kwamba chochote ninachokitoa kwa Bwana nisikitoe kwa nguvu ya kusukumwa au kulazimishwa au kushawishiwa nifanye kitu ambacho hakiko kwenye moyo wangu. Kila napotoa, willingness has to be there. Uhiari ndio Mungu anauangalia zaidi. Uhiari una value kuliko unachotoa. Sadaka ya kwanza ni moyo wa uhiari. So Mungu anamheshimu au anampa thamani au anampa nafasi, anampa umuhimu mtu ambaye ana uhiari katika kutoa. Mtu aliyelazimishwa, aliyeshawishiwa, anatoa, lakini sadaka yake haipati kibali. Uhiari ni pando sahihi katika kumtolea Bwana. Sasa kunapokuwa na uhiari, ndipo uthamani wa unachokitoa unapodhihirika. Ukisoma Bible yako utaona kuna kwenye Marko 12 kuanzia mstari wa 41 mpaka 44. Yaani hiyo passage unatakiwa uisome na kuisoma. Hiyo passage is very important. Kwamba walikuwepo wengi kanisani, walikuwepo wengi, walikuja wakaanza kutoa, wakaanza kutoa, wakaanza kutoa. Lakini mbingu ikasimama na mwanamke aliyetoa senti 2. Kwa haikuwa wingi wa kilichotolewa, lakini kilikuwa hali ya mtoaji. Kwa sababu huyu mwanamke mjane alitoa kwa hiari, alafu wakati ile hiari, mtu aliyelazimishwa anaonyesha yuko kwenye sheria, anajitahidi, ni kitu cha nje, cha akili, cha mwilini, lakini huyu anafanya kitu cha kiroho. Alipoangalia wale waliokuwa wanatoa, huyu alitoa cha mwisho, hakuwa na kingine. Alitoa anachokihitaji, alitoa anachokipenda, alitoa anachokithamini, alitoa kilicho cha muhimu kwake. Sasa kuna wengine walipokuja kutoa ambao mbingu haikuwatambua. Bible inasema kwamba hao watu walitoa katika vitu wasivyovihitaji, walitoa katika vile ambavyo havina thamani machoni pao, walitoa katika ziada, walitoa katika vitu wasivyovipenda. Ndio maana ukisoma kitabu cha Malaki anawaambia, umeniletea nini? Umeniletea sadaka kipofu, umeniletea sadaka kiwete, umeniletea sadaka inayoumwa. Anaikataa kwamba hii sadaka inayoumwa imetoka katika moyo gani? Imetoka katika moyo gani? Maana moyo wa hiari hutoa chema. Siri ya kutoa imebeba maajabu ya kutisha. Kuna kazi nyingi za utukufu zinasubiri namna yako ya kutoa. Kwenye ulimwengu wa kutoa kuna maadui wa kutosha. Ndio maana kutoa ni vita. Kutoa ni vita. Ukumbuke Ibrahim, sadaka inamuuliza, sadaka yenyewe inauliza.
Kama Ibrahim angekuwa hana huu moyo unaozungumzia, moyo wa hiari, angeisikia ile sadaka. Nakwambia angeisikia ile sadaka. Kwa sababu angeangua kilio, akaanza kuhuzunika, akaanza kuona haiwezekani, akaanza kuona ni ngumu. Tayari leo Ibrahim jina alilonalo asingelibeba. Lakini uhiari, haleluya, ule uhiari, sadaka ilipoongea, Roho wa Mungu akaweka jibu kwenye moyo wa uhiari, akamwambia kwamba Bwana atajitwalia. Lilikuwa ni jibu perfect, jibu ambalo linamweka salama sadaka. Oh, na Ibrahim yuko salama, na nguvu ya utendaji wa Mungu inaendelea kufanya kazi, na adui hana mahali pa kupita. Hamna kitu chenye vita kama sadaka. Ndio maana ukisoma kitabu cha Malaki anasema unatoka nyumbani na ng'ombe mzuri, lakini katikati unambadilisha, unamuuza ng'ombe aliye safi kwa kuchukua fedha kidogo, uchukue ng'ombe mgonjwa ndio upeleke sadaka. Wewe nenda kasome pale Malaki sura ya kwanza. Kitabu Malaki sura ya kwanza ni mahali pagumu kuliko mahali popote nimewahi kusoma. Nakwambia nguvu ya sadaka ina matokeo. Kuna mahali nguvu ya sadaka ina matokeo kuliko maombi. Hivi mmenisikia? Hebu angalia mbingu inavyokuja kwa Ibrahim. Inaongea maneno ambayo sijui angeyaomba kwa muda gani ili yatokee. Lakini mbingu inaanza kumwambia, kukubariki nimekubariki, kukuzidisha nimekuzidisha. Oh God. Anamwambia uzao wako utawahukumu maadui wote. Oh Jehova. Mungu anaanza kutiririka ahadi timilifu juu ya Ibrahim kwa kiapo, kwa sababu alitoa tu. Lazima ujue utofautishe, kwa sababu sio kila unachokileta kwa Bwana ni hazina. Anasema mheshimu Bwana kwa mali. Mali sio chochote, kwa mali. Sio kila kitu. Anawaambia kanisa kwenye Malaki, heshima yangu iko wapi? Hivyo mnavyoniletea kipofu, kilema, kinachoumwa, heshima yangu iko wapi? Ndio maana mfumo mpaka leo, teknolojia imepanda mpaka leo. Sadaka yako ni ya kwako. Unachokitoa unajua wewe. Lakini kila mtu ana matokeo ya maisha yake ya sadaka, kwa sababu sadaka ina matokeo. Moja ya kitu cha kimaajabu, sadaka ina matokeo. Huwezi kutoa sadaka ukatembea kwenye ukimya. Sadaka ina matokeo. Yaani mbingu inajua kurespond juu ya sadaka. Sema Roho Mtakatifu, hazina yangu ilipo ndipo na moyo wangu ulipo. Jioni ya leo nimeamua kutambua mahali pa hazina yangu. Sitaweka hazina yangu popote. Roho wa Mungu, usiku wa leo nifundishe namna ya kuweka hazina. Mwambie Roho wa Mungu, nifundishe namna ya kutoa hazina na wapi niweke hazina. Ninakataa mtego wa adui kunipeleka mahali sipo, maana siwezi kuweka hazina yangu mahali nondo Na kutu na mwivi aje kuiba. Kuanzia leo ni marufuku. E Bwana, moyo wangu hautaandamana na mahali ambapo nimeweka hazina alafu wewe haupo. E Bwana, siko tayari kuchukua moyo wangu mahali kwa nondo, mahali kwa kutu, mahali kwa mwivi. Kwa jina la Yesu najifarakanisha hazina zangu na madhabahu za uharibifu. E Bwana, leo nakwenda kinyume, nakwenda kinyume na hazina zangu kupotelea duniani. Nakwenda kinyume. Roho Mungu, nabatilisha mtandao wa kimashetani kunichukulia hazina zangu, mtandao wa ulimwengu kunichukulia hazina zangu, maana katika umilele nimehesabiwa hazina zangu ziwe uweponi mwake, moyo wangu uwe uweponi mwake. Leo kwa jina la Yesu, popote pale niliweka hazina ambako kuna nondo na kutu, leo hii Bwana naziondoa hazina zangu, naziondoa hazina zangu kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu. E Bwana, nami ninaamuru hazina zangu, hazina zangu niziwekeze, niziwekeze uweponi mwako, uweponi mwako. Mimi na watoto wangu, mimi na watoto wangu, hazina zetu tutawekeza uweponi mwako daima, daima, daima. Mpigie Bwana kelele na sifa. Sema kwa jina la Yesu, ninakataa hali ya kukosa uhiari katika kutoa hazina, hali ya kukosa uhiari, kupoteza uhiari, kuibiwa uhiari, kunyang'anya uhiari, kuzimishwa uhiari, kuwa kipofu kwenye uhiari, kuwa mjinga kwenye uhiari, vifungo kwenye uhiari. Kwa jina la Yesu natangaza uhuru katika uhiari wangu, maana uhiari wangu ni wa thamani kuliko sadaka nayotoa. E Bwana, ninavunja vifungo vilivyoshikilia uhiari wangu. Nakataa kuwa dhaifu katika uhiari, nakataa kuwa mnyonge katika uhiari, nakataa kupoteza nguvu katika uhiari, nakataa kufa katika uhiari. Leo hii ninafufua uhiari wangu na utia uhai kwa pumzi ya Roho Mtakatifu, na uisha uhiari wangu, ninauinua uhiari wangu, natangaza ushindi ndani ya uhiari wangu. Uhiari wangu utatenda kazi iliyo kuu, utatenda kazi iliyo kuu. Nitafanya kile kilichomo ndani ya moyo wa Baba katika jina la Yesu.